Tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024, ikiwa ni siku ya tatu kwa maafisa waandamizi wa magereza ya Malawi walioko nchini kwa ziara ya mafunzo na kubadilishana uzoefu juu ya namna Jeshi la Magereza nchini Tanzania huendesha shughuli zake za kila siku, wamepata fursa ya kutembelea Chuo cha Sayansi ya Taaluma ya Urekebishaji TCTA kilichoko Ukonga jijini Dar es Salaam. Akiwakaribisha wageni hao katika maeneo ya chuo, Kamishna wa Magereza anayesimamia sheria na uendeshaji wa magereza CP Nicodemus Tenga amemshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Malawi kwa kuwaruhusu kufanya ziara ya mafunzo nchini Tanzania, huku mkuu wa chuo cha TCTA Mrakibu msaidizi mwandamizi wa magereza Sakap Wilbard Willington Kaumza akimshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Tanzania kwa kuridhia wageni hao kujifunza na kubadilishana uzoefu katika chuo hicho.
On behalf of Commissioner General Tanzania Prisons, Jeremiah Katungu, I would like to welcome you to Tanzania, but I think now you are Tanzanian.
Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza Jeremia Yoram Katungu, ningependa kuwakaribisha Tanzania, lakini sasa hivi nyinyi ni Watanzania.
You are Tanzanian because I think now you can have some, you have some few words of Swahili, like habari, because initially you are not aware of that.
Ni Watanzania kwa sababu mmeishaanza kuelewa maneno machache ya Kiswahili ambayo hapo awali mlikuwa hamyajui, mfano habari. Lakini pia napenda kumshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza wa Malawi kwa kuruhusu ziara hii ya mafunzo hapa Tanzania.
I have to thank the Commissioner General for Malawi for initiating this visit, benchmark visit to Tanzania. I think this is not only one-way track for you to learn, but for us, even for us to learn.
Mafunzo haya si kwa ajili yenu peke yenu, lakini pia hata sisi tunatakiwa kujifunza,
Because learning is an endless process of which I think each and every second you have to learn.
kwani kujifunza hakuna mwisho. Naamini kila mmoja atajifunza zaidi.
So even for us, I think we will learn more from you. And I learn a little.
We at this academy feel great honor that
Sisi katika chuo hiki tunayo heshima kubwa kuwapokea katika tukio hili, na ni dhahiri tunayo bahati kubwa
to receive you in this moment, and in fact we are very glad for Commissioner General of Tanzania Prison Service to give our academy opportunity for you to visit at our academy.
kwa Kamishna Jenerali wa Magereza Tanzania kutoa fursa katika chuo chetu kwa nyinyi kututembelea. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Kamishna Jenerali kuwafanya mtembelee chuo chetu.
We thank you, the Commissioner General, for that opportunity of giving this delegation to pay visit to our academy.
Aidha, pamoja na mambo mengine, pamekuwepo na mada mbalimbali zilizowasilishwa ikiwa ni pamoja na ulinzi na usalama wa magereza, mada iliyowasilishwa na Naibu Kamishna wa Magereza DCP Justin Kaziulaya. Vifungo mbadala magerezani imewasilishwa na Mrakibu Msaidizi Mwandamizi wa Magereza Sakap Lipina Limo. Historia ya Jeshi la Magereza imewasilishwa na Mrakibu Msaidizi Mwandamizi wa Magereza Sakap Elizabeth Mbezi, na historia ya Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji TCTA, mada iliyowasilishwa na Mrakibu wa Magereza SP Juliana Dafi.
Brain so as to live with these people.
Panahitajika akili kubwa kuishi na wahalifu.
All the legal practitioners deal with them.
Wataalamu wa sheria wakishamaliza kazi yao hutuachia sisi kazi ya kuwahifadhi maisha yote.
At the end, we have a trash box, keeping them throughout life. Someone is sentenced here, 30 years, life imprisonment, death penalty is being sent to the prisons.
Mwingine anahukumiwa miaka 30, mwingine kifungo cha maisha, mwingine hukumu ya kifo.
So we need the intelligence to deal with them.
Wote hupewa hifadhi salama magerezani. Kwa hiyo tunahitaji intelijensia kushughulika nao.
Next, there's a prison wall. Prison hall is like a village, like a district, like a region.
Gereza ni kama kijiji, kama wilaya, kama mkoa.
Everything is found there.
Kila kitu kipo.
All the challenges, they are there.
Wanasayansi wa aina zote wapo. Hivyo tunatakiwa kutimiza wajibu wetu na kufanya kazi yetu kwa usahihi.
So we have to resume our responsibility and do our work properly. Our government has vested to us the responsibility to make sure that these people, they are kept in the custody and they are safe.
Serikali yetu imewekeza kwetu wajibu wa kuhakikisha watu hawa wanahifadhiwa na wako salama.
In Tanzania mainland, we have several means of releasing prisoner before expiration of their sentence.
Tanzania bara tuna njia kadhaa za kumtoa mfungwa gerezani kabla ya kumaliza kifungo chake.
The main objectives for these alternative sentences are is to maintain the prisoner's human dignity by creating future expectation and at the same time including future expectation,
Malengo makuu ya vifungo hivi mbadala ni kutunza utu na heshima ya wafungwa, kumwekea mategemeo yajayo na wakati huo huo kuhusisha nidhamu kwa kadiri ya maeneo ya kuachiliwa yatakavyokuwa.
including disciplined behavior through incentive of a possible earlier release. Prevention of some pitiful decline into negativism, to prevent a logical stage in rehabilitation process by returning prisoners to society for probationary period of time.
Pia kupunguza hali ya kukataliwa, kufanya shughuli za urekebu ndani ya jamii katika muda unaokuwa umebaki, kuwafanya wafungwa wajirekebishe kupitia jamii badala ya kuwa chini ya uangalizi wa magereza, kuhamasisha wafungwa kuwa wako raia wema, kuifanya jamii kuwa na nguvu ya kufanya huduma ya urekebu, kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani kwa dhumuni la usalama wa magereza na pia kutekeleza mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu hususan wafungwa.
To return offenders to community at the optimum time with control, supervision, and community support. To encourage inmates to show that they are prepared to become law-abiding citizens, to provide gradual release under supervision in the community and set necessary and reasonable conditions for release, to reduce overcrowding for the purpose of maintaining peace and security in our prisons, and to comply with the requirement of various international agreements on the protection of human rights, especially prisoners.
Jeshi la Magereza Tanzania Bara lilianzishwa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 1931 kwa kufuatia sheria za magereza wakati huo mwaka 1933.
Tanzania Prison was established on 25th August 1931, followed by the enactment of the Prison Ordinance of 1933.
Wakati wa ukoloni magereza yalikuwa na lengo la kuwatesa na kuwafanyisha kazi ngumu wafungwa.
During colonial rule, prison system was characterized by torture and hard labor for prisoners.
Baada ya uhuru mwaka 1961, serikali ilibadilisha jeshi kwa kuanzisha sera ya urekebishaji wa wafungwa na ilikuja kutimilika mwaka 1964.
After independence in 1961, the government reformed it by establishing the Prisoners Rehabilitation Policy that came into effect in 1964.
Jeshi la magereza hufanya shughuli zake na wajibu kwa kufuata sheria za magereza namba 34 ya mwaka 1967 kama ilivyofanyiwa marekebisho ya mwaka 2002.
The Tanzania Prison performs its duties and responsibility accordance with the Prison Act number 34 of 1967 as amended in 2002.
Tanzania pia iliridhia sheria nyingine za taifa, kikanda na kimataifa zinazohusu urekebishaji wa wahalifu.
Tanzania Prison also complies with other national laws, regional and international agreements which deal with rehabilitation of offenders.
We have a place, a approved curriculum in inmate correctional science programs.
Tunayo nafasi iliyoidhinishwa kwa ajili ya mtaala wa sayansi ya urekebishaji wafungwa, na hii iko Tanzania katika chuo hiki cha urekebishaji TCTA.
It's only in Tanzania, in TCTA. There is no any other place you can find this approved curriculum for inmate correctional science. It is only here.
Hakuna sehemu nyingine ipo.
Now the opportunities that are available at the campus, we have good and accessible location of TCTA.
Tunaweza kuona mtaala huo wa sayansi ya urekebishaji hapa tu. Pia kuna fursa zilizoko chuoni.
When you come to TCTA, the airport is nearby, the SGR is nearby, and the place can be reached easily.
Chuo kiko katika maeneo mazuri. Unapokuja TCTA, uwanja wa ndege uko karibu, SGR iko karibu.
We have the road, there is no problem in accessibility or location of Tanzania Correctional Training Academy, even for the guests.
Ni eneo linalofikika kwa haraka, kwani tunazo barabara katika maeneo ya hapa.
We have the presence of public social services such as infrastructure.
Lakini pia nyumba za kulala wageni zipo. Aidha, tunayo huduma nzuri za kijamii kama vile miundombinu, na jamii iliyotuzunguka katika chuo hiki ina mtazamo chanya kwetu, kwani huduma tunazozitoa hapa chuoni wanazikubali.
We have the availability of them. The surrounding communities, positive perception of service provided by the academy. We have a full support to our nearby neighbors. They accept the services that are provided by Tanzania Correctional Training Academy.
Tunao ushirikiano mkubwa na majirani zetu kwa huduma zinazotolewa na TCTA.
The proximity to Central Prison, we have Ukonga Central Prison, also Segerea is not far, even Keko, so our students can go and have field work as a learning center at the Central Prisons.
Lakini pia tunayo fursa ya kuwa karibu na magereza. Tuna gereza kuu Ukonga, gereza Segerea sio mbali, lakini pia gereza Keko sio mbali. Wanafunzi wanaweza kwenda kule kujifunza kwa vitendo. Hizo ndizo fursa za chuo chetu.
That's an added value of our college.
Baada ya mawasilisho ilifuatia mjadala ambapo Kamishna wa Magereza Malawi CP Milda Salilika, ambaye ndiye msimamizi wa vifungo vya huduma kwa jamii nchini humo, akisema jamii iendelee kutoa ushauri nasaha ili kupunguza vitendo vya ubakaji ambavyo vinaendelea kushamiri katika jamii.
You know, rape is something like we refer it as a social problem. Social problem because it's something it starts from our minds.
Unajua, ubakaji ni tatizo la kijamii.
Of course, at times it's also connected to our culture.
Ni tatizo la kijamii kwa sababu huanzia kwenye fikra zetu.
Culture in the sense that this time around,
Hata jamii huunganishwa kwenye tamaduni zetu.
we blame like the dress code.
Tamaduni kwa maana ya kwamba, mfano tunakumbatia namna ya kuvaa.
It's like people, they are busy exposing their bodies, so One cannot hold him or herself because rape doesn't only done men only, even women are doing it.
Ubakaji huwa katika miili iliyozoea vitendo hivyo. Hivyo kwa kuwa ni tatizo la kijamii, panahitajika ushauri nasaha.
So because of that, since it's a social problem, it requires counseling.
Watoa nasaha wanatakiwa kusisitiza, vinginevyo tutaendelea kuhamasisha vifungo virefu.
There's need for community counseling as well, so that people should desist from this.
Kwa mfano vifungo hivi nchini Malawi sasa hivi ni miaka 40.
Otherwise, like in Malawi, is attracting a lengthy sentence in the sense that this time around it's 40 plus years for you to be in prison.
Na hapa fikiria, tumeshalalamika kuhusu msongamano wa wafungwa na mtu anahukumiwa miaka 40.
So you can imagine, we are already complaining of congestion in our prisons, and somebody is supposed to serve 40 years.
Namba ikiongezeka panakuwepo msongamano ambao utaendelea kudumu.
And if the number keeps on increasing, we will never decongest our prisons.
Hivyo panatakiwa pawepo mabadiliko ya kifikra, kwa sababu kila changamoto inayojitokeza ikimuhusu binadamu ni matokeo ya fikra.
It will still be congested forever. So it's resting to our minds. So there's need for mindset change. Because most of these problems that comes in human being is something to do with mind.
Ndiyo maana kuna haja ya mabadiliko ya fikra.
That's why there's that advocate of mindset change.
Mafunzo yamehitimishwa kwa Kamishna wa Magereza Nicodemus Tenga aliyewahakikishia wageni hao kuwa chuo kina rasilimali watu na vifaa vya kutosha.
It's just to remind you that we have well-equipped personnel if you want to have that kind of
Nataka niwakumbushe kwamba tuna zana za kutosha, rasilimali watu wa kutosha wenye ujuzi.
access program. They have prepared their paper. I think all of them, their passport in well.
Hivyo mkihitaji huduma yoyote mtapata.
So we are just waiting the call from you.
Hivyo tunasubiri nyinyi kutuita.
Yeah, and I think you have to go for the health break before to close our business today. So thank you all.
Mapema asubuhi ugeni huo ulipokelewa kwa burudani ya ngoma za asili kutoka katika kikundi cha sanaa cha chuo, na mafunzo hayo yanatarajiwa kuendelea hapo kesho.
Karibu, karibu, karibu kamishna kutoka Malawi, Afande Kalolika na naibu kamishna kutoka Malawi, Afande Ziko Zidaya. Karibuni, karibuni sana Ukonga TCTA. Jisikieni mpo nyumbani. Karibu, karibu sana.